Shaka Kapingo
Rais wa hehe wote Tanzania, mzee wa hip hop, mzee wa kupunch ndani ya Mkwakwani Tanga.
ndani ya Mkwakwani Tanga.
La, sasa hivi bwana na sponsor wangu huyo ananiweka weka mjini. Yaani unavyoniona nang'ara na Golden Denif. Leonard Likadi.
Unang'ara na
Bwana jamaa mmoja hivi anaitwa Leonard Likadi ndio anaonifanya ning'are mjini hapa, ndio anaonifanya mpaka sasa hivi mechi za Yanga hata iwe Tanga, iwe Sumbawanga, iwe sijui Dar, iwe sijui Mbeya, iwe Iringa, iwe sijui wapi, Leonard Likadi anaambia lazima uende kuangalia mechi za Yanga.
kwanza hivi ilipo Yanga.
Ilipo Yanga na mimi nimo.
Acha bana.
Yaani Yanga inapolala hapa na mimi nimo. Yanga inapocheza hapa na mimi nimo. Yaani Leonard Likadi yule mwamba ni hatari. Yaani kuna mwamba mmoja tu anaitwa Leonard Likadi duniani hapa.
Piga bastola.
Bwana tunawabutua basola kwanza, tunawachangamsha kwanza wanaoshindana na Yanga. Tunawabutua wale ambao akili zao zinaonekana sijui nati kama mbili kichwani zimeyumba. Alalala, tunapuliza na kipenga kwamba msimu mpya unataka kuanza tena. Ah, bwana wewe.
Imeisha hiyo.
Ah, kwa nini wasikubali? Yaani ukimwona mtu bado mbishi ndani ya Yanga. Ah, huyu mtu achukuliwe aenda kapimwa akili. Naonekana tena afungwe kamba za katana kachekiwa akili. Zinaonekana akili zake bado ni fupi. Lakini ukweli na uhakika Yanga bado itaendelea kuwa juu kama Putin. Yanga ni ya kimataifa, moto huu ni hatari na nusu.
Alo, nasikia Fei leo anapigeni mishuti ya mbali kweli kweli, yani Kibangala pale. Ai, leo shida.
Alafu mimi uzuri kwamba kuna msemo hapa unasema kwamba wahenga, unajua mimi mwenyewe napenda sana kutumia mambo ya wahenga. Wahenga walisema kinyago ulichochonga wewe mwenyewe sidhani kama kinaweza kukutisha. Feitoto huyo nikimwangalia kiundani, yani kwenye moyo na kwenye mtima wake, huyu ni Yanga. Ila ukimwangalia nje ya ule moyo na mtima wake anaonekana kule ni Azamu, na Azamu kwenyewe kule mimi naweza kusema kafata mlungula, kafata miokoto alichojisemea nani Mrisho Mpoto, yule kafata maokoto, lakini mapenzi na moyo wake na mtima wake, huyu ni mpenzi bado anaipenda Yanga. Yaani sasa siku ya leo Feitoto huyu tena refari wa leo naomba awe fair. Yaani Feitoto huyu aje nifunge mimi baba nilomlea. Yaani goli hata liwe la offside, refa kalikataa, kalikubali, akinifunga limeingia wavuni. Naomba mpira baada ya dakika 90 kuisha pale yule refa kapuliza kipenga. Naomba Feitoto aje nidai 100,000 kule.
Wewe
Nimekwambia hivi, Feitoto na kwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Azamu pale nilishasemaga siku zote mimi wana kazi mbili, wana kazi ya kuuza juisi na kufunga madishi. Hata sasa hivi nimetoka Dar es Salaam kule, watu wanalalamika kule. Wanasema madishi yao yameyumba, wanalalamika juisi kule wauzaji mtaani wamepungua, viwandani juisi zimepungua. Sasa nimekuja mkoa wa Tanga, nimeona kuna mtu kaacha fani sasa kuuza juisi na kufunga madishi. Nimemwona yupo anakuja kushindana na Yanga ambao ni Azamu. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam wamenituma. Anasema katurudisheni Azamu aje atufungie madishi yetu. Akaturudisheni Azamu aje atutengenezee juisi tuendelee kunywa juisi sisi. Mwenye fani yake ya mpira duniani hapa yuko mmoja tu, ni Yanga peke yake.
nani?
Jamani, ukiangalia hata jezi logo kabisa unaona mimi nimekaa kimpira mpira, lakini Azamu tunaona machupa, tunaona sijui mabiskuti, tunaona sijui yule.
Ndio hao leo watakao kuadhibu hao.
Bwana, nimesema Azamu huyo. Naweza nikasema siku leo nimekuja kwenye matanga. Nilimgongaga hapa kitu cha msonda hapa kwenye Azam Federation. Azamu huyu alinipigia kelele hapa. Akasema Yanga bila Mayele tunaenda kubeba ubingwa. Nikamwambia mkoa wa Tanga una raha bwana. Ukienda kule kuna kombe sasa hivi tunaenda kuligombea kule la Azam Federation. Ila ukikosa kombe unarudi hata na machungwa. Kwa hiyo sasa ile Azam Federation tukaona Yanga karudi na kombe, Azam kajaza kwenye machungwa kwenye basi lao kibao. Kwa hiyo hata siku ya leo nataka nirudishe mpaka mida saa 3 saa 3. Na hakikisha saa 4 saa 5 yuko njia panda Segera anaitafuta Dar es Salaam kwamba anaenda kujiwinda na ligi kuu. Azam huyu anakuja kupiga paka mpaka ulomfuga, naweza nikasema anakuja kupiga kwenye mshono mimi. Jamani, Bangala na yeye yule anakiacha chuo Yanga, anaenda kwa wafunga madishi. Namuonea huruma Bangala katikati ya msimu huu hapa huu dirisha dogo. Sema kamkuta hapo kwenye viwambaza vya watu anafunga madishi yule. Jamani, Yanga ndo timu kubwa jamani. Mnapozungumzia timu kubwa, angalieni hata kwenye matamasha. Jamani, si mnaona nyonye kwenye matamasha jamani.
Yakoje?
Mimi niliweka ule uwanja nusu, lakini ukienda kwenye pesa Yanga kapiga bilioni 449 49.
Mtani wako anapita. Mpe salamu. Mbona piga bastola?
Huyu ndo nitamshughulikia siku ya Jumapili huyu. Unaona bana? Kwenye tamasha yale Yanga kapiga nusu uwanja, kapiga pesa bilioni 449. Huyo alojaza uwanja mpaka atakuvunja uwanja sasa. Kwenye wale N-card wale wamepiga hesabu, wanasema Simbilisi kapiga milioni 229. Hebu ona kwanza jamani, alafu bado anataka kushindana na watu. Angalia kwanza hata wasanii wenyewe wachanga. Hebu angalia yule msemaji wao kapanda ngamia yule, ukimwangalia ngamia mpaka analia machozi anamtoka, anaona kama katekwa.
Kwamba
Jamani, hebu ngamia yule muoneni alivyokuwa anatembea. Yaani unamuona kabisa ngamia huyu, yani anasikitika, analia, anasema jamani mnanipeleka wapi? Yaani ngamia pale alikuwa anajiona kama katekwa. Unaona bale. Sasa wanataka kuja kushindana na Yanga ambayo inafanana na ukubwa kama Putin. Alafu mtu anakuja anakupigia nyimbo mbele ieleweki, nyuma ieleweki, anakwambia Simba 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 unyama mwingi, Simba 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 timu kubwa, Simba yenye vikombe vingi.
ambayo ni ipi?
Yaani unajua ukishakunywa wanzuki unajiimbia nyimbo tu ya Mungu. Yule kanywa mkangafu anavyosema.
Nani huyo?
Kuna mmoja hapa alikuwepo mwana shabiki wa Yanga yule, sijui yule mwanamuziki yule. Sio
King Kiba fundi huyo.
sasa hivi yule mimi namuita swala. Unajua siku zote anakuambia msitu unavyovamiwa. Yaani mbuga ikivamiwa swala wote mbio. Yule kamkimbia. Mona nani? Yule kamkimbia nani ujue? Diamond anajiita nani? Simba yule. Sasa Simba yule kavamia mbuga ya Yanga hii. Sasa kiswala hiki mbio kimekimbia. Ndio kinaenda kule kinasema kipo kwenye timu kubwa. Sasa kwenye timu kubwa tunakwenda kwenye miaka. Yanga imezaliwa mwaka 1935, hawa Simbilisi 1936. Nani mkubwa nani mdogo hapo? Anasema kwamba yupo kwenye timu yenye vikombe vingi. Tunakwenda Yanga akachukua vikombe mara ngapi? Simbilisi kachukua vikombe mara ngapi? Mara 29 kwa mara 15. Nani kabeba vikombe mara nyingi zaidi? Hapo anakuambia unyama mwingi. Sasa unyama mwingi, hebu piga mahesabu. Mimi Mama Samia nilikaribisha pale Ikulu wakati nakula pilau pale, nikachukua medali moja kwa Yakavu, nikamvisha Mama Samia anaicheki pale. Lakini wao wamemkaribisha Mama Samia, wamempa karatasi, anakwambia Mama Samia anakwambia nasoma nini wanakwambia nasoma naangalia timu ambayo ina nini ina taarifa sijui fupi sijui, mpaka kaongezea ili kuwepo.
We bwana, haikuwepo hiyo.
Ngoja, Mama Samia wakati anakwenda baada ya kwenda kuonyeshwa vikombe alivyovuna vya msimu, ameenda kuonyeshwa ubao.
Hajasema, unamsingizia.
Hebu twende sasa kwenye kusoma ile taarifa ya watoto wa Mudi fupi, mpaka kaongezea ya Yanga kwamba Yanga bingwa na katolewa kwa kanuni kule kafu. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba wale mabwana bado wataendelea kuwa makinda. Sasa sikilizeni, leo tunaanza ngao ya jamii. Mimi msimu uliopita, tuachane watoto wa Mudi hawa. Msimu uliopita si nilifikisha unbeaten 49, nikalingana na Arsenal. Sasa Arsenal juzi kacheza kule. Amecheza na Manchester City, Manchester City kafa kule. Kwa ngao ya jamii kabeba mkubwa mwenzangu. Kwa na mimi sasa naanza kurusha karata yangu leo. Nalipiga liuza juisi, liuza lamba lamba ili. Kwa naingia finali na mimi siku ya Jumapili nataka ni kwamba tukienda kwa kina Bernabeu kule kwa kina Fernandez kule kwamba yule nani Arsenal kabeba ngao ya jamii, kwa ukija Tanzania timu ya pili kubeba ngao ya jamii ambao ni Yanga.
Nani unaamini kwamba leo wanakwenda kuwanyanyueni kwapa yani?
Yaani namuona Makudubela kabisa anaenda kuninyanyua mimi. Yaani namuona wazi kabisa kabisa Makudubela yule. Alafu nikimtoa Makudubela kuna mtu ana hasira kali hapa.
Nani
Kuna mtu mmoja hapa bwana, kuna clip fulani inatembea tembea. Wakati kwenye tamasha lao pale wanasema kwamba jamani, huyu mtu tumeishi kwa miaka mingi lakini tulimwalika aje tumwage, mwisho wa siku ameshindwa kutokea, kwa tumpigie makofi. Wakampigia Mkude. Huyu jamaa kuna clip moja anatembea, kakamata kichwa cha Simbilisi kile kinavuja damu, alafu yuko na panga kwa anakigonga gonga kang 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 kang, anakwambia na jambo langu Tanga pale. Sasa huyu nikimwangalia huyu Mkude huyu ana jambo lake mjue.
leo ya
Mama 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 mama. Huyu Azamu leo nimemkosa kosa huyu. Nimemkosa kosa kule nyumbani wakati natoka niliota kafa chuma mbili. Lakini nilivyokanyaga mkoa hapa Mkwakwani nimeona Azamu kafa chuma ngapi? Chuma nne. Sasa Azamu huyu nimekwambia Feitoto kinyago nilichochonga mimi mwenyewe.
nne Azamu hii? Azamu akina Fei
Sasa sikilizeni, ngoja kwanza. Nikiwa kama rais wa yote Tanzania. Juzi Azamu aliweka kambi kule nchi za nje. Sio aliweka kambi wapi? Kadundwa chuma nne mpaka kadundwa chuma nne kule mpaka kati ya mpira kwa pani mbio, unaona pale.
Tunisia
Chuma sika ya tano kaikimbia kule. Sasa leo na hata hapa na wasiwasi anaweza asije. Sasa nilikuwa naongea na mkuu wa polisi wa mkoa wa Tanga hapa, nimemwomba na anipe defender 4. Yaani defender 4 ili defender 4 ziende kwenye hoteli alikopanga Azamu kule, kwamba Azamu defender mbili za polisi mbele, defender za mbili nyuma, kwamba defender huyu nani Azamu huyu awe katikati.
ili
Maana unajua anaweza asije ujue. Maana kama kadundwa nne kule kakimbia. Hapa anaweza akaja kweli hapa. Kwa hiyo namuomba akija hapa, naomba polisi ashanithibitishia defender 4 zitakwenda kwa zitawachukua Azamu tutawaleta. Wakifika tunawaambia mwali, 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 mwali. Alafu sasa nikilidunda ile ya Azamu ile. Sasa saa 3 usiku nitakuwa naimba. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa Simbilisi huyo. Siku ya Jumapili nakuja kulinyoa mpaka upaa.
Wawezi amini, rais wa wote Tanzania waga nalala naota. Kibu Denis ana jina jepesi kama mgogo na nimekwambia fundi viatu yule bwana, nimeangalia juzi pale mpira wake yule.
Fundi sana.
Anabutwa butwa na angua nazi, nikasema mama mama mama. Hivi Kibu Denis huwa kulifunga alifunga chuma mbili. Nimekuja kubaini chuma zile goli za ukinyemba.
Kwa maana gani?
Sasa kwa sababu nimemwona anabutwa butwa pale. Sasa nataka ni Jumapili nimeongea na Singida kwamba siku ya kesho ajitoe aniache. Ile boli Azamu nishalitoa tayari. Sasa naomba siku ya kesho nimemwambia Singida ajitoe, alafu sasa nikutane na bebi wangu, lazizi wangu, mahabuba yule, mahabiba yule, na muhitaji kwa udi na uvumba na mali. Na tukikutana Jumapili achague nende nikamtwangie juu, alizini, chini, ufukweni au turudi Bunju. Nimesema Jumapili si humandazi mbilisi. Nafumua, nafumua, nikiakuta masimbilisi napiga.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.